Maombi ya kibali cha ndoa kwa wanaotafuta ndoa. Mtu wa Mungu, kuingia kwenye ndoa takatifu ni vita. Kuingia kwenye ndoa takatifu kunahitaji usimame katika ulimwengu wa roho, udai na kusimamia haki yako. Jitahidi kuomba, jitahidi kukomboa lango lako la ndoa, jitahidi kukomboa kibali chako cha ndoa. Adui ameleta uharibifu mkubwa wakati huu. Anataka watu wazalie nyumbani, anataka watu waingie kwenye ndoa pasipo kufuata utaratibu wa kifamilia. Wengine kwa aibu tu wanajikuta wameanza kuishi. Hiyo sio ndoa. Ndoa takatifu na ndoa ambayo Mungu anahitaji ni ndoa ya kufuata utaratibu. Usione umechelewa, simama kwenye utulivu, ng'ang'ana katika maombi. Unaweza kukamata akili na ufahamu wa huyo mwanaume ambaye ameonyesha nia ya kutaka kukuoa, au huyo mwanamke ambaye ameonyesha nia kuolewa na wewe. Kuomba mapenzi ya Mungu yaweze kutimia, sio tamaa za mwili wala mawazo ya mwili, bali tunahitaji Mungu atutangulie. Maana ni kweli kabisa, mke au mume hakuna awezaye kumjua, anatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndo anajua ubavu wako ni upi. Mungu ndo anajua ni nani wa kufanana na wewe. Mungu ndo anajua nani anayekustahili, nani anayetakiwa kuwa katika maisha yako. Kuna watu waliamini wanadamu kwa namna ya kimwili, wakajikuta wameumia na kuumizwa, maumivu yao yakawa ni makubwa, ikafika mahali wakahisi kama watapenda tena. Unahitaji kuombea mahusiano yako. Ni binti unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kuingia kwenye lango la ndoa, omba. Wewe ni binti unataka kuolewa, omba, omba Mungu akutanishe na mtu sahihi, akutenge na kila mbaya. Kama kuna mtu uko naye kwenye mahusiano, unagundua na kuchelewesha muda, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, mko tu kwenye mahusiano, haoneshi nia ya kuja kwenu, haonyeshi nia ya kukufikisha katika kusudi ambalo Mungu amekusudia. Unajikuta mko kwenye maisha ya uzinifu, maisha ya dhambi, maisha ya kumkosea Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Unahitaji kuomba. Komboa, komboa kibali chako cha ndoa, komboa kibali chako cha ndoa. Mtu asikutazame kwa namna ya kukuchezea, mtu asikutazame kwa namna mbaya. Wengine mnapata wanaume lakini wanakuja waume za watu ambao tayari wana ndoa zao. Hilo sio kusudi la Mungu. Kataa, au sio mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Mimi nitasimama katika zamu yangu, na wewe simama katika zamu yako, ili uweze kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Simama kwenye zamu yako, mwambie Mungu, nimekuja, ninadai ndoa. Hata kama kwenye familia yetu hakuna ndoa takatifu, hata kama kwetu watu wanazalia nyumbani, hata kama kwetu watu hawaolewi, hata kama kuna pepo nimetumiwa au kuna agano niliingia nalo na mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano hapo nyuma akanisemea maneno mabaya, navunja hayo maagano. Nataka ndoa yangu, nataka mke wangu, nataka mume wangu, nataka ndoa yangu. Mungu atakusaidia. Na kama kuna vizuizi vya madhabahu, kuna vizuizi vya nguvu za giza, leo vinaenda kuachia. Leo vinaenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Tuingie pamoja kwenye maombi sasa. Kamata kidole chako cha kuvikwa pete. Hicho kidole kinatakiwa kiwekewe agano. Hicho kidole kinatakiwa kifungishwe ndoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumekuja mbele zako. Ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya mtu huyu. Huenda alikosea kwa mawazo, huenda alikosea kwa namna ambayo amepita. Ninaomba huruma zako. Ni wakati huu Bwana, nadai lango la ndoa, nadai kibali cha ndoa kwa ajili ya binti huyu anayenisikia. Mwingine amecheleweshwa, miaka imeenda, anapata mtu, mtu anashindwa kuja kwao, akitaka aende kwao, mambo yanaharibika. Nakemea hiyo roho chafu. Ewe roho ya giza unayevuruga binti huyu asiolewe, unayevuruga mtu huyu asipate ndoa, ninakuamuru sasa, ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kuzalia nyumbani, madhabahu ya taraka, roho ya kuachika, roho ya maumivu, toka kwa jina la Yesu. Majini mahaba yanaozuia ndoa, wengine wamefungwa na majini mahaba, majini subiana, majini makata, majini mahaba yamekamata uchumi, yamekamata ndoa, yanakuotesha mandoto mabaya. Leo nakemea hiyo roho ya giza, ikuachie kwa jina la Yesu. Nafungua sura yako na kukomboa, na kukomboa kwa damu ya Yesu. Kila uchafu uliopakwa ili usionekane, ili usionekane, na uondoa kwa jina la Yesu. Na achilia kibali kama Esther katikati ya wanawake wengi, katikati ya mabinti wengi, ukaonekane, ukaonekane, ukaonekane. Kila kizuizi toka, moto kwa jina la Yesu. Nateketeza mapepo, uchawi na uganga, maneno na maagano, viapo vya kila namna naviondoa kwa jina la Yesu. Kila roho ya maagano, roho ya viapo naifuta ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea wepesi wa ndoa, ukakutanishwa na mtu sahihi. Nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa. Kama kuna mpango wa adui ili ucheleweshwe na kutenganisha na mtu huyo, na kama ni mpango wa Mungu, basi mambo haya yakatimie. Kila vizuizi vya ndoa, vizuizi vya kulipiwa mali, vizuizi vya familia, malango ya kwenu yanayokataa kupokea ndoa, yanayokataa kupokea mali, na yafungua kuanzia sasa. Huo uchawi na uganga, roho za kurithi, wengine mmerithi majina, wengine mmerithi tabia, wengine mmerithi hila kutoka kwa watu wenu wa karibu. Nafunga hiyo roho ya Giza, nafunga hilo lango la kipepo na kufungua kuanzia sasa. Hiyo kizuizi kiondoke, hicho kizuizi kiondoka. Nguvu ya Mungu inapita hapo, nguvu ya Mungu inapita hapo. Mungu anakumbuka mahitaji yako, Mungu anakusaidia sasa, Mungu anakupa hitaji lako, Mungu anakupa haja moyo wako katika jina la Yesu. Ewe pepo la kizuizi, kamatwa, kamatwa, mwachie binti huyu, achia olewe, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, fungua kwa jina la Yesu. Kila kifungo kikuachie, kitoke, kila pete ya kuzimu uliovikwa, pete za majini, majini ya bahari, ndoto za kipepo, ndoto za kunyonyesha, ndoto za kufungishwa ndoa huku kwenye giza, huko kwenye ulimwengu wa kipepo, nazikemea, ninakufukua walikokufukia, na achilia kibali chako, funguliwa, kisura yako ifunguliwe, sura yako ionekane, kila uzito, roho ya kuonekana kwamba wewe hufai, roho ya kukataliwa, toka, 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 roho ya kuibiwa haki yako, kuibiwa mtu wako, na ikemea, toweka kwa jina Yesu. Maagano ya kipepo, kukutana na watu ambao tayari wana ndoa zao na kufungua hilo lango la kuzimu, lango la kipepo likuachie, toweka. Kukutana na watu ambao sio sahihi, watu ambao akili zao hazijawa sawa sawa, roho kapasidia. Naona nguvu ya Mungu, naona moto wa kimbingu unashuka sasa, unashuka sasa. Funguliwa kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu, amen. Mungu akufungue na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Nilikuwa naomba na wewe. Rudia tena maombi haya. Utasikia Mungu anaachilia kibali ndani yako. Mungu atakupatia ndoa, Mungu atakupatia mahusiano sahihi, Mungu atakuepusha na kila mabaya na utauona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana, akutende mema. Unatamani uende kupokea vipindi vya kiroho? Ingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Kama tayari uko YouTube, subscribe kwenye Maombi ni Dawa Pastor Godwin Ndelwa ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok kuandika Maombi ni Dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri. Mungu akubariki.